Tumekutana na balozi wa Uswisi hapa Tanzania. Tumekuwa na mazungumzo marefu na mazuri sana. Balozi Mheshimiwa Didier Chassot. Mambo makubwa ambayo tumezungumza ni kuhusu ushirikiano mzuri sana uliopo kati ya Tanzania na Uswisi, hasa katika maeneo ya kuongeza ujuzi kwa vijana, kuleta ajira na pamoja na vyuo vyetu vya ufundi hapa Tanzania, na msaada ambao wanataka kutoa sasa hivi wa karibia milioni 9 fedha zao kwa ajili ya kuendelea kusapoti maeneo hayo, kwamba tufanye jitihada kuhakikisha kwamba sasa shughuli hizo zinaanza. Tumezungumza mambo mengine mengi ikiwa ni pamoja na nimemweleza mageuzi ya elimu ambayo tunataka kuyafanya hapa nchini, ambayo ni mageuzi makubwa, na kama ambavyo tunasema huenda akawa ni makubwa katika historia ya nchi yetu, kwa sababu rais wetu aliagiza elimu yetu iangalie uwezo wa kumjenga mhitimu awe na ujuzi wa kutosha kuingia katika soko la ajira, ama ajiajiri au aajiriwe, lakini vile vile tusipoteze ubora wa elimu yetu. Kwa hiyo nimemweleza hatua ambazo tunazichukua, jitihada ambazo tunakwenda nazo, na kwamba endapo baadhi ya mapendekezo yatachukuliwa kwenye hii mijadala ambayo inaendelea, tutahitaji sana kuongeza nguvu kuwekeza katika elimu za ufundi na vyuo vya ujuzi wa aina mbalimbali. Sasa katika masuala ya ujuzi, eneo mojawapo ambao wenzetu wa Uswisi wako vizuri sana ni swala la ukarimu, vyuo vya ukarimu, vya utalii, kwamba tungependa sana tuone tunajenga mahusiano kati ya vyuo vyetu hasa vya utalii, hasa vya ukarimu na vyuo vya Uswisi. Nimependekeza tuangalie uwezekano wa kupeleka Watanzania hasa wakufunzi katika vyuo vyetu, watumie muda hata mwezi mmoja Uswisi, wakakae kwenye vile vyuo waone jinsi ambavyo wenzetu wanafundisha vijana wao, na nimealika na wenyewe watusaidie kuleta wakufunzi wao waje Tanzania kwa muda mfupi, wakae kwenye vyuo vyetu, kwa sababu wakija huku kwetu vile vile watakuwa wanatueleza wanachoona kama tunatoa huduma kwa ubora ule ambao unatakiwa. Alichonieleza vile vile Mheshimiwa Balozi hapa ni kwamba kabla ya COVID kuanza kulikuwa na kampuni moja ya Kiswisi ilitaka kuanzisha chuo cha utalii Arusha. Na ni kampuni ambayo tayari ina chuo Dubai, lakini waliona kwamba katika maeneo hayo wachukue eneo Arusha waanzishe chuo kama hicho, lakini waliacha kwa sababu ya ili baa la COVID-19. Sasa limekwisha, nimemuomba ajaribu kuwatafuta atuunganishe nao, kwa sababu sisi tunachohitaji ni vijana wetu wapate fursa ya kupata elimu bora kweli kweli ya ujuzi, na kama kweli kuna kampuni kama hiyo inaweza kaanzisha chuo kama hicho kwa ubora ambao ni wa kiwango cha Uswisi na vile vile kuleta ujuzi kwa vijana wetu, kwa kweli sisi tutafanya kila tunaloweza kuwasaidia waanzishe hicho chuo, na tunaamini hicho chuo kitaitangaza Tanzania kwa sababu kitakuwa ni chuo ambacho kitachukua Tanzania na watu wengine kutoka nchi mbalimbali. Kwa vyovyote vile nimefurahi sana, nimemshukuru sana balozi kuja mara ya pili tumekutana, tulikutana Dar es Salaam, naamini tutakutana tena kuendelea mazungumzo yetu na yale ambayo tumekubaliana tutafanyia follow up kuhakikisha kwamba yanatekelezwa.
Yes, so we are here today and very grateful for the time of the minister and the team from the ministry. Switzerland and Tanzania have a long history of joint partnership in supporting the development efforts here in Tanzania. We have been in the country for 60 years, and for the last 40 years, Tanzania has been a priority country of Switzerland. And in that context, obviously our focus is very much on the youth population, and especially the young girls and young women, and hence the education issues are very much relevant for what we do and the contributions that we want to bring. In particular, we are already in close cooperation with the ministry and other relevant parties when it comes to skills development and vocational training. We have had already a first phase of a quite significant and ambitious program in that sector, and we will continue with these efforts.
And yes, we discussed this cooperation, this ongoing cooperation, and the way forward, and how, if possible, to further intensify and expand this cooperation, in particular, as the minister alluded to, I believe, in the tourism sector. So thank you very much. This was a very useful meeting, and we look forward to continuing our joint efforts together with the ministry and other relevant actors.